Na hapo ndiko ambako tunaanzia. Ticha Tigana Lukinja, kwa kile ambacho tumekiona kwa Simba ya jana, ni kiu ya mashabiki wengi wa Simba kuiona Simba yao. Je, inaleta picha ya kweli wanaweza kufika hatua ya fainali kombe la shirikisho kwa kile tulichokiona jana? Inawezekana kufika hatua ya fainali?
Yes. Yes, kufika hatua ya fainali inawezekana. Discipline ile ni ya juu sana, hasa ya kucontrol kutokufungwa au kutokuruhusu goli katika mchezo. Hii itoshe kusema ni discipline au nidhamu kubwa ya kucheza. Sasa Simba ni giant team katika Afrika, sio katika Tanzania tu. Amekuwa na uwakilishi mzuri kwenye Champions League. Atakapo drop kwa sasa anacheza Confederation kwa maana ya kombe la shirikisho, anatoka na maarifa makubwa, anakwenda kutumia kwenye vacuum ndogo. Ndio maana ukiniambia kucheza fainali sitoshangaa. The same Yanga wakati mwaka majuzi amecheza fainali na yeye alikuwa ametoka katika eneo ambao hakuwa amejipambanua katika kiwango cha ushiriki bora kwenye Champions League, lakini alikwenda akadominate. The same, unajua michuano hii haitofautiani sana. Tunapozungumza Europa League, tunapozungumza Champions League, kuna watu wanatoka Champions League, kuna muda tunaangalia kwenye Europa League tunasema kwamba aina ya washindani walioko kwenye Europa na timu kubwa ambayo imejipambanua kwenye Champions imedrop huku ina nafasi ya kufanya vizuri. Sasa the same kwa Simba Sports ambayo yuko vizuri katika soka la kwa upande wa Afrika, sasa anacheza mashindano ambayo ni madogo ukifananisha na yale aliyoyazoea na akatengeneza ufalme wake. Sitoshangaa nikimwona fainali na possibility ni kubwa sana. Kinachohitajika ni time ya kuiunganisha zaidi timu yao, kwa sababu timu ina wageni wapya wengi kwenye kikosi.
Tumeona msisimko mkubwa uwanjani, Wilson John Oruma, mashabiki wa kumwaga hadi idadi ya mashabiki wanaotakiwa kuingia kwenye ule uwanja wakapitiliza. Hiki ambacho wamekionja Simba jana Libya, kwenye nchi ambayo pia ina maswali mengi unapoenda kucheza, lakini wameondoka na sare, inaweza ikawatengenezea mazingira na motisha ya kupambana hatua ya makundi endapo watashinda hapo ugenini, watashinda hapa nyumbani kabla ya kutinga hatua ya makundi. Sasa
Kwa maana ya Simba.
Simba Sports.
Yeah, of course. Hiyo ndo target ya Simba. Yes, na kwa aina ya performance kama ya jana inampa mwalimu picha halisi na base, si ndio? Kwamba mechi za ugenini kwenye mashindano kama haya timu inapaswa kuperform kama hivi ambavyo imecheza. Of course wengi wamezungumza kuhusiana kwamba kulikuwa na mafuriko makubwa, Simba kapigwa mafuriko and all that, lakini football lazima ujue namna ya kuchagua vita zako, si ndio? Lazima ujue kuchagua mbinu sahihi kulingana na aina ya opponent, lakini pia kulingana na mazingira ambayo yako pale, si ndio? Kwenye mpira kuna vitu viwili, kuna kumiliki mpira na kuna kumiliki nafasi, si ndio? Kwa hiyo inategemea tu kwenye hivyo vitu viwili wewe unachagua kipi kulingana na mazingira. So kwenye mechi hii Mwalimu Fadlu amechagua kumiliki nafasi. We all know hapa nyumbani kwamba Simba ni mabingwa sana kwenye kumiliki mpira, si ndio? Kwenye mechi zake mbili za ligi tumeona namna ambavyo Simba inamiliki mpira, lakini ambacho pia kimeongezeka msimu huu kwa Simba ni namna ambavyo wanamiliki nafasi, namna ambavyo timu inacheza the moment ikiwa haina ball, the moment ikiwa haina mpira. Determination ya hawa wachezaji kukimbia kilomita nyingi, kukava ile distance ni changamoto ambayo Simba walikuwa nayo msimu uliopita, lakini angalia kwenye kikosi hiki kuanzia kwa mshambuliaji Leonel Christian Ateba, tunasema kwamba safu ya ushambuliaji ndo mstari wa kwanza wa kujizuia kwenye mpira ambao unachezwa mwaka 2024. So lazima uwe na striking force ambao wana uwezo wa kukaba, kama sio kuanzia juu kwa center back, si ndio? Lakini hata wakipewa nafasi kuanzia kuzuia kuanzia kwenye midfield ili viungo wawili wa timu pinzani wasipokee pasi kutoka kwa center back kwa ajili ya progression. Hiyo ni kazi ya ule mstari wa kwanza wa ushambuliaji ambao ni mstari wa kwanza wa ulinzi. Walikuwa wanazuia vizuri sana. Sasa hata kuna nyakati ambazo timu ilikuwa inasukumwa mpaka nyuma kabisa kwenye uso wa goli, lakini ulikuwa unaona idadi ya watu ambao wako ndani ya box kumzuia kabisa Musa Kamara asionekane, kuwanyima sura ya goli Ahli Tripoli. Ilikuwa ni kazi nzuri sana.
Sometimes ule mstari wa mwisho ulikuwa unaona unafika mpaka watu sita. Nilikuwa naona Balua ana drop zaidi chini, nilikuwa naona Mutale ana drop zaidi chini kuruhusu ile back four wacheze kwenye narrow defense line. Lakini pia angalia watu wawili ambao walikuwa wanacheza kwenye base ya midfield. Hapa namzungumzia Yusuf Kagoma pamoja na Deborah Fernandez Mavambo, namna walivyokuwa wanacheza ilikuwa ni kama piston hivi, piston za baskeli au pikipiki walivyokuwa wanapishana, yani mmoja juu mwingine chini, mmoja juu.
Deborah Fernandez Mavambo.
Yani Simba walikuwa hawawezi kuruhusu ile kile kiduara pale katikati kinakuwa vacated au kinakuwa hakina mtu mmoja, kama kienda wide
Tunasema ile kutekwa dimba, dimba limetekwa.
yeah, dimba limetekwa, si ndio?
Yeah.
Unamwona sometimes Kagoma amekwenda wide, iwe ni kulia kushoto, unaona Mavambo ana maintain distance yake baina yake na yeye na Kagoma ili kuweza ku maintain eneo la katikati ya kiwanja. Of course Kagoma once again performance ya kushata, performance ya hali ya juu sana. Mimi nishai kuzungumza mara nyingi, mimi ni big big fan wa Kagoma, na tangu alivyokuwa Geita nilikuwa naelezea kwamba huyu ni mchezaji ambaye stage kubwa inamsubiri. Inaweza kuwa Young Africans, inaweza kuwa Simba, lakini stage kubwa inamsubiri. Simba ametoa kiasi cha milioni 70 kumsajili huu mchezaji, lakini milioni 35 wamezitoa kwa ajili ya a defensive midfielder na milioni 35 nyingine wamelipa kwa a number 8, kwa sababu Kagoma anaweza kuwa hivyo vitu vyote viwili kwa wakati mmoja, kuwa kiungo mzuiaji na kuwa a number 8. Kama ulifuatilia vizuri mchezo, kuna ile tunasema a line breaking pass, yani pasi ambayo inavunja safu mbili za ulinzi za timu pinzani, alipiga kwa Ateba. Sasa zile ni aina ya pasi ambayo kiungo tu wa kawaida huwezi kupiga. Umeelewa? Sasa ana uwezo huo Kagoma, lakini pia hata partner wake anayecheza naye pembeni Deborah Fernandez naye anaweza kuwa number 6, lakini pia anaweza kuwa ni number 8, kwa maana anaweza kuzuia, lakini pia ana uwezo mzuri pia wa kupick passes. Umeelewa? Kwa hiyo nafikiri Fadlu ana aina ya kikosi ambacho kinaweza kumpigania kwenye mazingira tofauti tofauti na wakapata matokeo kulingana na plan ambayo walikuwa nao mezani.
Sawa, kama tunakubaliana, Mwalimu Fadlu aliingia kwa lengo la kucheza kwenye nafasi na si kutawala mpira, ndio sababu ya kupoteza mipira mingi. Ticha Tigan, ukiangalia ile mechi sawa, Simba hakumiliki mpira, lakini hata kama akiwa na mpira alikuwa anapoteza sana. Edwin Balua anajaribu kuingia kwenye kichaka ambacho ni kizito, mipira inapotea. Joshua Mutale vile vile, hata Fernandez Mavambo alikuwa akikaa na mpira akitoa pass, yule aliyempa pass aidha anapewa mbaya au anapewa nzuri zaidi, lakini haipotei, haikai muda inapotea. Nini hasa Simba kupoteza poteza mipira kama watoto?
Yes, inawezekana ilikuwa ni mbinu ya kocha upande wa pili kuwatia pressure muda mwingi. Unajua makosa mengi ya timu hasa blinded passes zinatokana na timu kuwa katika pressure. Ukiwa kwenye comfortability unaweza kupiga pasi ikawa accuracy. Yani accuracy level inakuwa kubwa kwa sababu ya mazingira yamekuwa rafiki nao. Lakini kama kuna pressure, unaogopa, unadhania kwamba opponent anakuja ananipiga kumbo anachukua, mwisho wa siku utatoa pasi sio nzuri. Na hii sasa huwa inaweza kuja kwa kupitia video analysis wa timu, wakajua utulivu wa Mavambo uko sehemu gani na weakness yake iko sehemu gani. Timu itengeneze kama mbinu yake, tunasema match strategy, kwenda kuwaharibu ma midfielder, kuwapiga ambush ili mradi waachie mipira ambayo itakuwa na faida. Nitakupa scenario moja. Kuna tena ilikuwa hapa nchini, hizi timu za Kariakoo. Kuna timu ilikuja kucheza na nafikiri na wakati huo by the time Young Africans. Yeah. Sasa wakati wanatengeneza mpango kazi wao, jaribu kuambia kwamba huyu na huyu na huyu jinsi ya kuchukua tahadhari kwa opponent. Video analysis timu zetu nyingi haziwezi, hazina, yani hazihaya hawa ma expertise ambao ndio wanaweza kuangalia mechi tano za mwisho zikawa zimetoa taswira ya kikosi alafu kadili nazo. Hii mechi ya Simba na Tripoli, Ahli Tripoli imejengwa zaidi humo. Opponent Simba wameangalia pia, ndio maana wakasema sasa hapa vitu vyote vitatu tuwe navyo: kupoteza, kushinda, kusare na kupoteza. Kama ni kupoteza basi kwa namba ndogo, ili game ya pili tuje tuitengeneza kule, tuitengeneze tukiwa Tanzania. Na hata mpango kazi wa next game utaanzia kwenye matokeo ambayo yapo kibindoni. Simba a retain clean sheet, sikapata clean sheet, a retain clean sheet, ina maana anakuwa na advantage mbili.
Yeye kama ataweza kuscore anakuwa anakwenda moja kwa moja, lakini kinyume na hapo wanaweza kwenda kwenye penalty shootout kwa sababu hawajafungana. Sasa huu ni mpango umepungua kutoka kwenye ile ombwe ambalo Simba angelazimika kushinda game, yani condition inabaki game kushinda. Lakini Mwalimu Fadlu inawezekana kuna kitu nacho amekiintroduce kwenye timu watu hawajakichukua, akijakaa vizuri akilini mwa watu, ndio maana kuna makosa haya na haya. Sasa nilikuwa nazungumza kuhusiana na moja ya timu ambayo ilikuwa inacheza na timu za Kariakoo, katika aina ya watu vitu vilivyoainishwa kwamba mmoja wa wachezaji wao akipata mpira alikuwa nani, Shishimbi. Shishimbi si mzuri wa kupiga accuracy, mwacheni na mpira, atahangaika kama huko ataikomba tena, kama anataka kuitoa huko, yani ili arelease kwako ni lazima ahakikishe yuko mazingira comfortable sana. Kwa kama mnampiga pressure atafanya maamuzi ya ovyo, mipira mingi sana kwenye zile turnover mtazipata kwa kupitia mtu huyu, na kweli timu ilifanya kazi hiyo. Katika kukimbizana pale dimbani, anahakikisha kuna mtu anamziba Shishimbi. Shishimbi kila akitaka kutoka huko anaona huyu kama anaweza kublock, anaweza kufanya ile wanasema ku intercept pass, anaikomba. Mwisho wa siku akawa hatoki, yuko hapo hapo, watu wanapora mipira wanakwenda. Hizi ni mbinu ambazo lazima uwe tajiri wa maarifa, uzione kwenye timu yako inavyocheza, uone mpinzani anavyocheza, upandikize wale watu wa kwenda kufanya hivi. Balua ni dribbler mzuri, ni runner mzuri. Huyu anatakiwa kupewa mipira mirefu ili akimbie kule kwenye flanks, apige cross yake, arudi ku track back. Sasa mwalimu aliye bora aliyewasoma wapinzani anaweza kumwekea watu hawa kwenye hayo maeneo yote kwamba ili afungue apewe pasi, kuna mtu anakaa katikati. Wakati wa utatu mtakatifu wa Young Africans kwa kupitia Pacome, kwa kupitia Maxi Nzengeli Na Azizi kwenye mechi wanacheza na Ahli hapa Dar es Salaam.
Maxi na Azizi.
Sijui kama mna kumbukumbu nzuri. Max alifanyia substitute ya kushindwa game kama mna kumbukumbu nzuri, kwa sababu zile triangle shape za Yanga zilikuwa zinajengwa na watu watatu. Kwenye game plan ya Al Ahly ilikuwa ni kwenda mtu mwenye mrefu wa kimo kwenda kumziba nani? Kumziba Max mbele yake. Kila mpira unapokuwa na hao watu wawili. Kwa hiyo kila wakishape hivi hawaioni triangle kwa sababu upande mmoja huonekani. Yanga walimfanyia sabu, nafikiri kwa Gamondi mwenyewe akamfanyia sabu. Sasa hizi ni mbinu za kimchezo ambazo mwalimu tajiri wa maarifa, sio tajiri wa uchumi, akaunti yake inanona. Tajiri wa maarifa anaweza kuingia na plani ya kwanza akaingia na plani ya pili.
Sawa.